Lakini hii ndiyo hali. Ukiwaweka marafiki wabaya karibu yako, hii ndiyo hali. Tizama athari ya as-suhbatu al-fasida, athari ya masahib waovu. Kaifa ja'alat Aba Talib yamutu ala al-kufr. Vipi urafiki mbaya, tizama athari yake umemfanya Abu Talib afi katika kufru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza maneno ya kweli kabisa aliposema, almar'u ala dini khalilihi, mtu huwa yuko katika dini ya kipenzi chake, yuko katika mwenendo wa yule anayetembea naye. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame mmoja wenu yule rafiki yake anayempenda nani, ni mtu wa aina gani. Na katika riwaya man yukhalit, atizame nani atangamana naye. Huna ruhusa Muislamu kuwa na rafiki unayemtaka. Usije kutuambia na kujipiga kifua kuwa mimi na uhuru wa kuchagua mtu yote. Sheria haikukupa uhuru huo wa kuchagua rafiki tu yoyote, la, bali imekuelekeza katika kutafuta rafiki mzuri. Falyanzur ahadukum man yukhalil, atizame mmoja wenu ni nani anayemfanya rafiki yake kipenzi chake. Nani? Kila mmoja ajiangalie. Na tukizungumza haya si lazima ati awe ni kafiri, aweza kuwa Muislamu mwenzako, lakini akawa akupeleka katika njia si za sawa. Kaa mbali naye, si rafiki anayekupeleka katika uovu, uchafu, uraibu. Kaa mbali naye mtu kama huyo. Na lau kama hawa watu waovu wangelikuwa watu wakimbia, wangebadilika wao. Na usiseme yani shetani akakutia wasiwasi akakwambia kuwa tembea naye yule, kisha wewe utambadilisha. Utabadilika wewe.